Imeshazoeleka ya kwamba simu za Apple kwa maana ya iPhone ndo zinakuwa na security kubwa, na of course ni kweli security yao ni kubwa, lakini vipi nikikwambia kwamba kuna simu ya Android, tena ni simu ambayo kimtazamo unaweza ukaichukulia poa kwa sababu brand yake labda sio kubwa sana, lakini security yake ni kubwa sana. Naizungumzia Oppo. E bwana, naomba nikwambie tu ya kwamba Oppo ni moja kati ya simu ambazo security yake ni kubwa sana na huwezi kubadilisha email number ya simu ya Oppo. Ni Android lakini ni ngumu sana kubadilisha email namba yake. Watu wanafanyaga mchezo wa kubadilisha email number kwenye simu zingine za Android, lakini kwenye Oppo ni ngumu sana. Na pia ni moja kati ya simu ambayo ina warranty kubwa sana, warranty ya miaka miwili na zaidi, miaka miwili na miezi 6. Ni simu ambayo wanajiamini kwenye kazi yao. Na karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili, hashtag ya nguvu kabisa, hashtag ya dunia, Tech in Swahili. Leo nataka nikuambie kuhusiana na simu ya Oppo A12. Ni simu ambayo imedizainiwa kwa plastiki kwa nyuma, lakini plastiki yake ukiangalia ni kama carbon fulani hivi ambayo imetengenezwa na texture fulani nzuri sana ambayo hata kama usipoweka cover bado inakupa heshima ukiwa umeishika. Na mbele imetengenezwa kwa kioo, lakini uzuri ni kwamba hii imewekewa protection ya Corning Gorilla Glass na frame yake pia ni frame ambayo ya plastiki. Bado hamna type C, bado inatumia USB type B micro, ina audio jack. Tunajua kwamba audio jack zinatolewa sasa hivi, na ni simu ambayo upande wake wa kulia kuna button ya power, kushoto kuna button ya kuongeza na kupunguza sauti. Inaingia line mbili ndani, na uzuri ni kwamba ina uwezo wa kupandisha network ya 4G na ikadownload MB 5 per second. MB 5 per second ni kitu kikubwa sana. Ukubwa wa display yake ni inchi 6.22, na bado yenyewe pia quality yake, resolution yake ya picha ni 720 basic HD, na inatumia kioo ambacho ni IPS LCD. Ina kamera mbili nyuma, ipo wide na ipo depth lens. Wide yenye megapixels 13 ikiwa na aperture ya 2.2 na depth lens yenye megapixels 2 ikiwa na aperture ya 2.2. Naomba nikwambie kuhusiana na wide lens. Wide lens ni lens ambayo ukipiga picha, picha yake inakupa engo fulani ambayo ni pana. Ukisikia ultra wide ni kwamba upana unaongezeka, yani ukipiga picha ya hapa bado kuna vitu vingi unaviona kwa upana zaidi. Na depth lens ni lens ambayo inatumika kupiga zile shot za close zaidi, kama ni unapiga picha ya karibu zaidi ndio unatumia hiyo depth lens. Yenyewe ina megapixels 2 ikiwa na aperture ya 2.4. Na kama utaamua kushuti video kwa kamera yake ya nyuma, utaweza kushuti kwenye quality ya Full HD kwenye frame ya 30 per second. Bahati mbaya ni kwamba huwezi kushuti slow motion kwenye hii simu kwa sababu mwisho ni frame yake ni 30 frame per second. Kamera yake ya mbele ambayo ni wide ina megapixels 5 ikiwa na aperture ya 2.0. Sijajua kwa nini aperture ya kamera ya mbele ndo wanaifanya kubwa sana. Nadhani wana invest nguvu nyingi sana kwenye self camera. Unajua siku hizi watu hawapendelei sana nipige picha, mtu anapenda kupiga picha mwenyewe, na ndio maana siku hizi wana invest nguvu nyingi sana kwenye kamera ya mbele. Wanaweka megapixels ndogo, lakini aperture inakuwa ni kubwa ili ifunguke, uweze mwanga mwingi uingie na uweze kupiga picha kali. Na ni simu ambayo pia ina fingerprint sensor, na sensor yake imewekwa kwa nyuma hapa, kama vile simu zingine ambazo tumezoea kwamba unatoa fingerprints kwa kutap nyuma hapa. Na kwenye upande wa operating system inatumia Android 9 ambayo ni Pie ikiwa na Color OS 6.1, na ina chip ambayo ni Helio P35. Inapatikana katika storage mbili tofauti. Ipo ya GB 32 ambayo hii ukinunua unaipata kwa RAM ya GB 3, na ipo ambayo ya GB 64 yenyewe ukinunua unakuta na RAM ya GB 4. Betri yake ina ukubwa wa miliamsi 4230. Sasa hichi ni kitu ambacho mimi nimeshangaa sana kuhusiana na Oppo. Kwa nini wasingefanya tu 4500 wakaweka 4230? Don't know. Japokuwa 4000 bado ni betri kubwa sana kwa simu kama hii, ambayo kwa bei yake unaipata kwa shilingi 370,000. Vitu vyake ambavyo nimekutajia, ina protection ya Gorilla. Ipo simu ambayo ni simu kubwa sana lakini hawajakuwekea Gorilla Glass, lakini hii ina Gorilla. Just imagine bado ina storage ya 64, RAM kuanzia GB 3. Unaipata katika material ambayo sio rahisi kuharibika. Ina kamera kubwa kabisa ya mbele ikiwa na aperture ya 2.0. Ni simu fulani ambayo kwa 370,000 ni affordable kabisa na inafaa kabisa. Ila kwa mimi naichukulia ni simu ambayo inafaa zaidi ukiwa na simu yako nyingine afu ukawa hii nikawa ni simu yako ya pili, kwa sababu ni simu fulani ambayo kwanza inakaa na chaji, Lakini kama simu yako ile kubwa kabisa ambayo unaitegemea ikitokea imezima, bado haikukwazi kwenye kupata picha nzuri, kwenye kupata matukio mazuri, kama utahitaji kupiga picha au kama umeenda sehemu umekaa na washikaji zako nini, simu yako kubwa ile kubwa unaitegemea kabisa imezima na unatamani kupiga selfie kali, trust me kwamba ukiwa na Oppo A12 utapiga bado selfie kali kinoma noma, kwa sababu mimi nimetest tu picha yake ya selfie bado ni kali sana. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa nakwambia tech in Swahili. Naomba nikwambia kwamba nguvu ambayo nimepewa na Mandas Mobile Point bado ni nguvu kubwa sana. Mandas Mobile Point wanapatikana pale Ukonga Banana, opposite na benki ya Akiba. Hawa jamaa bwana wana simu nyingi sana. Achana simu, wana vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na electronics. Sijui smartwatch, unataka simu, unataka cover, unataka saa kali, ziwe za kawaida au ziwe smartwatch, vyote wanavyo. Na uzuri wa hawa jamani kwamba bwana wanafanya delivery popote pale ulipo, na kwa Dar es Salaam utapokea mzigo wako, utakagua and then utafanya malipo yako. Na kitu kingine ambacho mimi nawapendea Mandas Mobile Point ni kwamba vitu vyao vingi ni original. Unajua watu wengi wanakuwa na vitu wanaita refurb, lakini sasa Mandas Mobile Point wana simu ambazo ni mpya kabisa, original, kwa amekuwekea pale, na hii yote ni kwa ajili yako. Wacheki Mandas Mobile Point sasa hivi kupitia namba ambayo ni 0713 444 993 ama kwenye Instagram @MandasMobilePoint. Bana, asante sana.